Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale zinapoweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuzitizama popote pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi ya kwamba maoni yako unaweza kuniachia hapo katika upande wa comment, niandikie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu juu ya mustakabali wa klabu ya Young African. Bana, unafahamu ya kwamba sasa hivi tunaelekea katika kipindi kile cha usajili, na unafahamu ya kwamba klabu ya Young African wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaweza kuletea taji lao la ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu mwingine tena, msimu wa nguvu kabisa, ambapo wamepanga kwamba lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kutetea taji lao. Sasa klabu ya Young African unafahamu ya kwamba sasa hivi kama nilivyokuambia kupitia rais wake Engineer Hersi, wapo katika taratibu zote za kuweza kumalizana na wachezaji ambao pengine wataendelea kusalia na kikosi hicho, na mapema kabisa wameanza na Master Gamondi baada ya kuweza kumpa kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Young African. Hivyo wameanza na kocha wao Gamondi. Kwa hiyo Gamondi ataendelea kuweza kusalia katika klabu ya Young African. Huku kuna taarifa nyingine ambayo nimeweza kukusogezea hapa juu ya klabu ya Young African ya kuweza kumbakisha Joyce Lomalisa Mutambala. Nafahamu beki huyu wa klabu ya Young African hapa katikati kuliweza kutokea moksheli kidogo baina yake yeye na benchi la ufundi juu ya kuweza kutaka kwamba pengine waweze kumwachia aende kwa sababu ya kile ambacho kinaitwa kwamba ni majeraha ya mara kwa mara ambayo aliyokuwa akiweza kuyapata Joyce Lomalisa Mutambala katika nafasi yake ya beki namba 3. Hivyo basi klabu ya Young African imeonelea kwamba impatie mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa msimu mwingine tena. Kwa hiyo Joyce Lomalisa ataendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kuhusu Poku anataka kucheza na Pacome pale katika klabu ya Young African. Imeelezwa kuwa winga wa kushoto kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas, hapa nazungumzia Serge Poku, anataka kucheza katika klabu moja na pacha wake Pacome Zouzoua. Pacome na Poku walicheza katika klabu ya ASEC na baadaye Pacome kupata dili la kutua Yanga mwanzoni mwa msimu uliopita. Yanga imeonyesha nia ya kumsajili winga huyo mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Ukweli ni kwamba Poku anawindwa na Simba kwa muda mrefu na wamemwekea mkataba na ofa yao, lakini bado mchezaji huyo anasuasua kusaini, kwani anatamani kucheza michuano ya ligi mabingwa Afrika, jambo ambalo linamuondoa katika klabu ya ASEC ambao watashiriki kombe la shirikisho Afrika msimu ujao kama ilivyo kwa Simba. Poku tayari ameomba kuondoka ASEC na imeonekana Simba wameweka nguvu kubwa wakitaka saini yake, lakini ni wazi mchezaji huyo anasubiri ofa katika klabu inayoshiriki ligi ya mabingwa msimu Ujao, na kama atakosa basi anaweza kutua Simba. Viongozi wa Yanga nao wameona Poku anaweza kuwa mbadala sahihi wa Skudu Makudubela ambaye anatarajiwa kupewa mkono wa kwaheri wakati wowote kuanzia sasa baada ya kufungua mazungumzo na Poku, nafasi ya mchezaji huyo kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Kwa hiyo watu watarajie kuweza kuliona hilo. Lakini nimekuambia kuhusiana na Joyce Lomalisa, huenda akasaini mkataba wa kuitumikia klabu ya Dar Young African kwa mwaka mmoja. Mkataba ameshapewa, ila anamsubiri ajenti wake ndio asaini mkataba mpya. Lomalisa pia ana mahitaji yake ameainisha, pamoja na kutekelezwa kwa baadhi ya vitu vya mkataba ulioisha. Unaona bana, kwa hiyo ameweza kutoa hilo. Lakini moja kati ya taarifa ambayo inaendelea sasa hivi ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo Bwana Haji Sunday Manara amemuomba rais wa Dar Young African na mwenyekiti wa vilabu Afrika awaite viongozi wa Simba waweze kulimaliza jambo lao la mgogoro ambao wako nalo. Nafahamu kwamba sasa hivi Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sasa ameandika, kwa kuwa wewe Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika pamoja na urais wako wa Yanga, unapaswa sasa kuwaita viongozi wa Simba, Mo Dewji, Mangungu na Try Again kuwaagiza wamalize haraka mgogoro wao. Kazi yako mojawapo kama chairman wa vilabu vya Afrika ni kuhakikisha unamaliza na kutatua migogoro ya hivi vilabu visivyo na weredi. Tutakushangaa sana na tutaendelea kukushangaa kwa kuendelea kukaa kimya huku moto ukiwa unaendelea kuwaka pale Msimbazi. Kwa hiyo Manara anasukuma mpira kwa hapa anazungumzia Engineer Hersi aweze kumaliza dili hilo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na fullback Juma Shaban amefikia makubaliano ya kujiunga na klabu ya Coastal Union kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru baada ya kuweza kuachwa na Young African. Unaona, lakini Yanga ndio ya kwanza. Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini sipendi Simba iingie kwenye migogoro. Napenda Simba iwe imara ili kutoa challenge kwa Yanga. Timu zingine zisipokuwa makini, Yanga wataendelea kutoa ubingwa mpaka awamu ya Mama Samia itakapoisha, yani 2030. Mimi wakati nikiwa kiongozi wa Yanga tulianzisha mchakato wa kampuni. Kwa hiyo mjue Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kuanzisha transformation, sio kama mnavyosema kuwa Simba ndio ameanzisha transformation. Huyu ni Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni na mkurugenzi wa SportPesa. Unaona bana. Kwa hiyo ndio hicho kinachoendelea sasa hivi kupitia kile kinachoendelea sasa hivi juu ya matukio ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mchambuzi anaitwa Tom Cruise ameweza kutoa andiko lake akisema ya kwamba nitaandika kwa lugha nyepesi ili hata mpiga debe stendi aelewe kirahisi. Mangungu wala Try Again sio tatizo Simba, Mo Dewji ndio tatizo. Mo Dewji ni mwanasiasa mzoefu, aliwahi kuwa mbunge pale Singida, anajua jinsi ya kusukuma kete kuwawini watu. Kanuni kuu ya mwanasiasa kutawala watu ili waendelee kumwamini ni moja tu, tengeneza tatizo kisha litatue. Mo kafanikiwa kuwawini mashabiki wa Simba kwa kutumia principle hiyo. Mo Dewji amesema amerejea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Amewaaminisha mashabiki kuwa mambo yote yatakuwa mazuri na baadhi ya mashabiki wameamini Mo karejea Simba. Kwani Mo aliondoka Simba? Ni swali la kujiuliza. Usajili wote wa wachezaji pamoja na waliofeli ulisimamiwa na Mo Dewji. Yeye ndiye alimleta Benchika, Luis Miquissone, alimbakisha Chama, alitoa pesa za usajili wa Jobe, Fredi na wengine. Kusema kurejea kwenye kuwa na mwenyekiti wa bodi ya Simba na mambo yote yatakuwa shwari ni siasa ambazo lengo lake ni kutuliza munkali kwa mashabiki. Hata skripti ya tamthilia ya Try Again kujiuzulu kisha baadaye kumrejesha kwenye bodi iliandikwa na Mo Dewji. Uhalisia, klabu ya Simba haina bodi ya wakurugenzi. Kwa mujibu wa utaratibu, bodi inapaswa kuundwa baada ya mchakato wa mabadiliko kukamilika. Simba inaendeshwa na mtu mmoja mfadhili ambaye ni Mo Dewji.
Kwa kivuli cha bodi ambayo kisheria haipo mpaka sasa. Unadhani kwa nini Simba ikifanya vizuri anasifiwa Mo Dewji na ikifanya vibaya anatukana Mangungu na Try Again? Majibu baki nayo. Unaona bana, aliweza kumaliza hivyo Tom Cruise. Pia ulisikia tetesi ama sakata la Mangungu akisema kwamba pesa za usajili niko tayari kuweza kuzitoa mwenyewe kwa kushirikiana na wanachama na wapenzi kwa Simba. Kwa sasa natafuta mkurugenzi wa ufundi ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia mtandao wa usajili na upembuzi wa kina kabla ya mchezaji kusajiliwa. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba.